يتيم فقير وحولي جموع من الفقراء، أعيش وحيدا شريدا طريدا غريبا مع الغرباء، يعفر وجهي تراب وأرقد وسط العراء، وجسمي نحيل ضعيف هزيل سقيم وما من دوائي، ويلسعني البرد حينا وحينا فيزداد فوق البلاء بلائي، فلا بيت آوي إليه يقيني، فمن ذا يجير بكائي، يتيم مع الفقراء. نأى الناس عني بهم خاب ظني، وقد أعرضوا عن ولائي. أبي أين أنت وأينك أمي، رحلتم فحل عنائي.
حرمت طعامي بشح اللئام وبت بغير غذائي.
تجد ثياب وتبلى ثياب ويبقى علي ردائي.
إلهي رفعت أكف رجائي إليك فأنت سميع الدعاء.
فمنا علي بقلب رحيم يخلصني من شقائي، يتيم مع الفقراء. وكم مرات قد حلمت بأني بمدرسة أرتقي للعلاء، وأنهل علما وأنفض جهلا، وأسلك درب الهدى والسناء.
أردت العلوم ليتمي وفقري، فضاع طموحي وغاب ذكائي.
فيا رب بارك رحيما كريما جوادا عظيم السخاء.
يطيب نفسي ويمسح رأسي ويجبر كسري ببذل العطاء.
وزده نماء وعزا وفضلا وسعدا وطول بقائي، يتيم مع الفقراء.
يتيم فقير وحولي جموع من الفقراء، أعيش وحيدا شريدا طريدا غريبا مع الغرباء.
يلسعني البرد حينا وحينا، فيزداد فوق البلاء بلائي، فلا بيت آوي إليه يقيني، فمن ذا يجير بكائي؟ يتيم مع الفقراء.
يا بني يا بني يا سنا في مقلتي، أنت أولى في الحشا من مهجتي من ناظري، تسعد القلب الشجيا. أنا أفديك بروحي وبأغلى ما لدي، ما أحيله زمانا يوم أن كنت صبيا ضاحكا ترنو إلي. أين من قد كان أنسي بت لا ألقى نجيا؟ ما الذي ألهاك عني أهي الدنيا دنيا؟ أي جرم قد جنيت كي ترى عني غنيا؟ هل نسيت الود إني لم أكن يوما نسيا؟
كم تمنيتك أن لو
كنت للعهد وفيا، كم ركبت الصعب حتى
العيش الهنيا،
ولكم جاهدت كيما تنهل العلم السنيا، ولكي ألقى أمامي رجلا جلدا قويا راقيا مثل الثريا.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillahi wa ba'd. Baada kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu katika imani, hapa nilipo niko kwenye kaunti ya Kwale, sehemu inayojulikana Tiwi. Sehemu hii ni sehemu ambapo kwamba ni mayatima, ni mahali ambapo kwamba mayatima hapa wanalelewa na kupata elimu ya Mola wao Tabaraka wa Taala. Niliwahi kuja hapa mara ya kwanza kwenye mimi kuleta chakula. Kwenye kwangu kufika hapa, kwenye kuwakabidhi wao chakula, walikuwa na mambo walioyazungumza. Miongoni wa mambo hayo waliozungumza, walitaja kama kitu kinachoitwa uniform. Watoto hawa mayatima ni watoto ambao kwamba wanasoma shule za jirani, wanasoma skuli za jirani. Watoto lao kubwa ambalo kwamba lilikuwa wanalililia, hawana uniform. Ilikuwa wakienda shule ama skuli, ilikuwa wakichekwa na wenzao, bali hata wakiambiwa mayatima hao walijulikana kwamba hawana uniform, basi akawa wanafanyiwa istihzai na fedheha kule shule. Akatoka mmoja aliyojitokeza, Mungu ambariki na Mwenyezi Mungu amjaze kila la kheri, kwenye kwake kunitumia amana. Alinitumia amana. Hivi mnavyoviona hivi vitu kwa mayatima ni miongoni mwa amana yake.
Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri na Mwenyezi Mungu amjaze kila la kheri kwa vitu ambavyo kwamba walillahi alhamdu si kidogo, ni vitu tena ambavyo kwamba ni vingi sana. Kisha isitoshe, kando na hapo alinitumia na 20,000 ambao kwamba 20,000 hiyo ni ambapo kwamba amesema watafutiwe watoto uniform. Bali isitoshe ndugu zanguni, na kuna mmoja ambaye kwamba yuko England naye alinitumia 10,000, 10,000 ambao kwamba kanambia lengo na madhumuni elfu kama hii niweze kuleta hapa kwa mayatima kwa lengo la ustadhi kwenye kuwatumikia mayatima kwenye masala ya dawa, kwenye masala ya mboga na mambo mengine. 20,000 ni pesa ambayo kwamba nastahiki mimi leo nichukue vipimo vya hawa vijana niende nikawatengezee uniform. Na Mungu akipenda uniform zikiwa tayari tutarudi tena hapa na tutakuja kuonesha kwamba biidhnillahil karim uniformu zimefika kwa mayatima kama hawa. Kwa hivyo namkabidhi mimi ustadhi sasa hivi shilingi 10,000 ambao kwamba yatoka kwa mama yetu, ndugu yetu ambaye kwamba yuko England. Lake kubwa analolitajia ni dua kutoka kwetu sisi Waislamu. Ana mtoto wake ambao kwamba Mwenyezi Mungu amjazie kila la kheri, mtoto ambaye kwamba yuko na mamake, yani tumfanyie dua mtoto azidi kumsikia mamake na wazidi kushikana na kupendana na mamake. Bali pia na dadake ambao kwamba mume wake ameenda mbele za haki, ataka pia kutiliwa dua. Hapa natoa shilingi 10,000 kwenye 10,000 hiyo kuweza kumkabidhi ustadhi, lakini naomba kwanza hesabu, kwenye kuhesabu hakikishe kwamba ni 10, kisha tuendelee baada ya hapo. Falyatafadhal mashkuran majuran.
At'amana wasiq man saqana. Shukran jazakallahu khair.
Alhamdulillah, tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumepokea hii amana kutoka kwa mama yetu huyu aliyoko England huko, kwa madhumuni ya kuwaletea watoto mayatima hawa wasaidike kwa upande wa chakula, kama kutakuwa na shida ya maradhi yapelekwe yapate dawa, kama kutakuwa na lolote la ziada watoto hawa waweze kusaidika na hii amana. Hebu hisabu hii amana, hii ni pesa yenu, hisabu haraka haraka, hesabu hesabu.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Alhamdulillah, shukran, jazakallah. Kwa kweli alhamdulillah, sisi ni wasimamizi, lakini msimamizi mkubwa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, na sisi tumepata taufiki ya kukaa na watoto, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye analeta wenzetu ambao wanaweza kushirikiana na sisi kwa malengo ya kuangalia hawa watoto vizuri. Kwa hiyo wale wote ambao wanashirikiana na sisi, wale wote ambao wanakumbuka hawa watoto, sisi twasema ni mipango ya Allah, na kwetu sisi zaidi na hawa watoto ni dua, zaidi ni dua. Kwa hiyo hapa leo sisi tumepokea hii amana, na kuna kaka yetu mwingine naye ameleta amana ile ya uniform pamoja na hizi soft drinks na snacks za watoto waweze kufurahikia. Watoto twasema hivi tu, tutoeni dua kwa ajili ya wenzetu kutukumbuka, na Mwenyezi Mungu awazidishie kheri, azidi kutukumbuka zaidi, wazidi kutukumbuka zaidi, na sisi tuwe wazima, na insha Allah tukakutane janna, tukakutane janna sote, wao na sisi, niwe ni malengo yetu ni kukutana peponi insha Allah na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bismillah. Dua kutoka kwa mtoto wetu anaitwa Hamis Muhammad.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma lakal hamdu anta arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Allahumma ihdina siratal mustaqim siratal ladhina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Allahumma lakal hamdu kullu wa lakal shukru kullu wa ilayka yurja'ul amru kullu. Allahumma iyyaka na'budu wa laka nusalli wa nasjudu wa ilayka nas'a wa nahfid narju rahmataka wa nakhsha 'adabak inna 'adabaka aljidda bil kuffari almulhid.
Allahumma rabban nas idhhabil marad la shifaha illa shifahuka. Allahumma rabban nas idhhabil bas la shifaha illa shifahuka. Allahumma shi mardana mardal muslimin. Allahumma ihfad auladana fi kulli makan. Allahumma ansurul muslimin ajma'in. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allahumma la tahrimna ajrahum wa la taftina ba'dahum waghfir lana wa lahum ya rabbal alamin. Allahumma la tahrimna ajrahum wa la taftina ba'dahum waghfir lana wa lahum ya rabbal alamin. Allahumma la sahlan illa ma ja'altahu sahlan wa anta taj'al hazna idha shi'ta sahlan. Allahumma la tahrimna ajrahum wa la taftina ba'dahum waghfir lana wa lahum ya rabbal alamin. U'idhu bikalimati llahi tammat min sharri ma khalaq wa min kulli aini lamma wa min kulli shaytan wa amma. U'idhu bikalimati llahi tammat min sharri ma khalaq wa min kulli aini lamma wa min kulli shaytan wa amma. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allahumma at'im man at'amana wasqiq man saqana. Allahumma at'im man at'amana wasqiq man saqana. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah.
Amin. Shukran, barakallahu fikum. Ndugu zangu ambao kwamba mwatizama video kama hii, hususan walioleta amana kama hizi, wa kwanza ikiwa ni mamangu dadangu ulioko England, na wa pili ikiwa mamangu dadangu ulioko Oman. Huyu wa Oman walillahi alhamdu ndio yule yule wa mara kwanza alioleta chakula, na kwa mara ya pili ametoa 20,000 ya kuweza kuwatengezea uniform watoto hawa pamoja na vinywaji na vyakula ambavyo kwamba leo vimewajilia watoto kama hawa. Kwa lengo ni dua kwa mamake, na kwa lengo ni dua kwa dadake, na kwa lengo ana na mtoto mdogo, na muomba Allah tabaraka wa taala amuhifadhie na sote atuhifadhi kulingana na janga tulilonalo la COVID-19. Nataka kuambia ndugu zanguni ya kwamba haya mnaoyafanya ni mambo ya kheri, hususan kwenye wagonjwa. Mgonjwa dawa yake kubwa ni sadaka. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, dau mardhakum bisadaka, tibuni maradhi yenu, tibuni wagonjwa wenu kwa nyinyi kutoa sadaka. Na hakuna sadaka bora kama sadaka ya kumsaidia na kumpatia yatima. Tokeni na bishara moja, shikeni bishara moja. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, ana wakafilu liyatimi kahataini fil janna, mimi na mwenye kumlea yatima tutakuwa hivi peponi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliashiria kwa vidole vyake viwili kwa ukaribu. Ana maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kwamba mimi na mwenye kumlea yatima tutakuwa hivi peponi biidhnillahil karimu. Kwenye sisi kuwalea yatima ni sababu ya kuipata pepo baada ya rehma ya Allah tabaraka wa taala kwenye kutuafikia sisi kupata pepo. Tushindaneni kwenye haya, wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun. Na muomba Allah tabaraka wa taala awabariki kwa neema kama hii mlioifanya, na namuomba Allah tabaraka wa taala mamangu ulioko England na mamangu dadangu ulioko Oman, Allah tabaraka wa taala kila ambalo kwamba mmenuia kwenye nyoyo zenu kwa kupitia sadaka hii, Allah tabaraka wa taala awatengezee mambo yenu fi dunya wal akhirah, innahu waliyu dhalika wal qadiru alayh. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.